Msimu huu wa sikukuu nilimtembelea rafiki yangu Johni. Miaka mingi imepita. Mafuta yalikata njiani, ikabidi kusukuma gari. Nikiwa natoa pesa nilipe, kumbe malipo yameshafanyika.
Chief vipi? Pesa ni M-Pesa. Eh?
Baada ya kununua zawadi za sikukuu, sasa nikapata nafasi ya kulipa.
Chief vipi? Pesa ni M-Pesa.
Alikuwa akilipa kila mara, kila sehemu. Ila safari hii nikapanga nimuoneshe. Waiter alipofika na bili, ilikuwa ni time ya kutumia mkwanja wangu.
Chief vipi? Pesa ni M-Pesa.
Nilidhani mimi ndio mjanja, kumbe washikaji walinizidi kete. Lipa kwa M-Pesa kutoka mitandao yote na akaunti za benki upate zawadi za papo hapo. Pesa ni M-Pesa.
Mkishafanya tendo la ndoa, mmeshaingia kwenye relationship, mkajikuta mmefanya tendo la ndoa kabla, na tumesema kuna impact ambazo ni spiritual pamoja na zile nilizokuwa nimekuambia ambazo ni psychological. Huyu mtu anauliza unafanyaje? Wengi ni wahanga wa hili jambo. Wakati anazungumza I think it's Irene or somebody alisema God is God of second chance. Is it you, Irene? Yes, yes. Ni sawasawa na dhambi ambazo unakuwa umefanya kabla hujamjua Mungu, na ni sawasawa na maanguko ambayo unakutana nayo mara nyingine wakati umeshamjua Mungu. The only thing that any Christian has been given ya kumsaidia kusafisha is the blood of Jesus Christ. The issue is unaitumia kama routine au unaitumia kwa kumaanisha. Unaitumia kama routine au unaitumia kwa kumaanisha. Maandiko yanasema, je, tuzidi kutenda dhambi kwa sababu imani ipo? Because unajua atakusamehe, kwa hiyo unajua ni second chance, you do it deliberate. That is not Christianity. Tunaanguka, tunajikwaa, tunahitaji damu ya Yesu kutusafisha. Na ngoja nikwambie, there's difference between repentance and confession. Kuna utofauti wa repentance na confession. Wengi wa Kristo tunaanguka, tuna confess, we don't repent. Confess maana yake kiri. Ni kweli uliniibia? Ndio nimekuibia. Hapo ume confess, huja repent. Repentance means ndio nimekuibia mimi. Ninafahamu kuiba ni kosa na ni dhambi mbele ya Mungu. Nisamehe na ninakuahidi kwamba sintorudia tena. Mara nyingi kwenye relationship tunajikuta tuna confess, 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 confess. Na wewe umefanya tatizo mbele ya Mungu na confess na confess, lakini hujatubu. Na ngoja nikwambie, repent, toba haiwi toba kama ndani yako haujaamua kuto kufanya tena hicho ulichotubia. Kwa watu wa Mungu wale ambao wamejikuta katika hali, uwe na amani, mwambie Mungu nisamehe. Tumia damu ya Yesu ikutakase na usababishe maisha ya kusimama mbele. Kuna watu wameuliza pia kwenye swali impact yake ni nini? Mara nyingi tumefanya tafiti ya wanandoa ambao walikuwa wanaamini kwamba sex before marriage is bad, na bahati mbaya wakafanya. Most of the time kumekuwa na cheating na unfaithfulness na infidelity ndani ya ndoa. Chupa ukiifungua utainywa. Kwa kilichoanza kule, mara nyingi ile spirit inafanya uendelee. Alafu mara nyingi tukiongea na kwamba kiukweli I don't know what happened. Yaani sijui nini kilitokea, nimejikuta tu. Na mara nyingi ukiwa mwaminifu kwa Mungu, maandiko yanasema Mungu naye anafanya nini? Anakuheshimu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo kama uko kwenye singleness, uko kwenye uchumba, just stop it. Mwambie Mungu nisaidie. Alafu watu wengine wanasema yes, ni biological. Nitawezaje? Ngoja nikwambie, maandiko yanasema ninayaweza mambo yote. Yote. Biological, social, economic. Ninayaweza mambo yote. Mungu anayeweza kukushindia kwenye madeni, huyo Mungu anaweza kukushindia kwenye kusimama kwenye hisia zako. Ninayaweza mambo yote katika yeye anitie nguvu. Sasa shangaa kwenye majaribu, kwenye kutafuta kazi, mtu anaamini kabisa naweza mambo yote. Kwenye kucontrol hisia zake biological. Kibiolojia, Chris, hii nature, unajua hii ni nature. It's impossible. The same God you trust kwenye kazi yako, trust the same God kukufanya usianguke. Kuna wengine tunashindwa kwa sababu tumeamua kushindwa, kwa sababu tuna sababu za kujitetea kwa nini tumeshindwa.
Don't do that. Je, wanaume wanahitaji seksi? Swali. Swali. Okay. Ngoja nikwambie tofauti ya kibiolojia kati ya mwanamke na mwanaume. Tofauti zetu Mungu alivyotuumba, akatupa uwezo wa wanaume kutokuwa na matiti, mwanamke ana matiti. Wanaume haendi menstrual cycle. Unajua menstrual cycle? Mwanamke anakwenda. Sisi tuna sauti kidogo strong na wengine wana sauti ya kati, wanawake wana sauti kidogo. Hiyo tofauti iko kwenye kila kitu, mpaka kwenye ubongo ingawa huoni, mpaka kwenye tabia, mpaka kwenye attitude, mpaka kwenye sex.
Msimu huu wa sikukuu nilimtembelea rafiki yangu John. Miaka mingi imepita. Mafuta yalikata njiani, ikabidi kusukuma gari. Nikiwa natoa pesa nilipe, kumbe malipo yameshafanyika.
Chief vipi? Pesa ni M-Pesa. Eh?
Baada ya kununua zawadi za sikukuu, sasa nikapata nafasi ya kulipa.
Chief vipi? Pesa ni M-Pesa.
Alikuwa akilipa kila mara, kila sehemu. Ila safari hii nikapanga nimuoneshe. Waiter alipofika na bili, ilikuwa ni time ya kutumia mkwanja wangu.
Chief vipi? Pesa ni M-Pesa.
Nilidhani mimi ndio mjanja, kumbe washikaji walinizidi kete. Lipa kwa M-Pesa kutoka mitandao yote na akaunti za benki upate zawadi za papo hapo. Pesa ni M-Pesa.